Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tumefika ya kuwa Abu Talib ambaye kwamba ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kufatwa na delegation ya Kiquraish kumkanya kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara tatu, ikabidi achukue hatua sasa amwite Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumze naye. Akamtuma mtoto wake Aqil kwenda kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaja. Alipokuja akamwambia ya kuwa delegation ya Makureish wamekuja mara ya kwanza ili nikukanye usiendelee na hii da'wa ya kuwaita watu kwa Mungu wa mbingu na ardhi, na ukawa wewe unatishia ibada walioirithi kwa mababa zao na mababu zao ya kuabudu masanamu na mengineo. Lakini mimi nikapuuza maneno hayo. Baadaye wakaja na kijana Ammara ibn al-Walid ambaye kwamba tubadilishane, wao wanipatie Ammara na mimi nikukabidhi wewe kwao, lakini pia nikalikataa. Na mara ya tatu wamekuja wamesema hivi sasa hatukuja na mazungumzo yoyote ya kupangiana, isipokuwa usipomzuia huyu Muhammad basi ni vita baina yetu sisi na wewe na yeye na Bani Hashim, na atakayeshinda achukue Maka. Kwa hiyo hii hali ilipofika hivi sasa mimi siwezi tena. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akanyamaza tu akamsikiza. Baadaye Abu Talib akamwambia, mimi naona wewe endelea na hayo ambayo kwamba uko nayo, lakini mimi sitoingilia tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akainua sauti akamwambia, ya ammi, ewe ammi yangu Abu Talib, law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunahu. Lau hawa watu watachukua jua waniwekee kwenye mkono wangu wa kulia, kisha wachukue na mwezi waniwekee upande wangu wa kushoto, ili niliwache hili jambo, basi mimi sitaliwacha mpaka Mwenyezi Mungu alidhihirishe hili jambo, au niangamie mimi, nifariki, niondoke. Hii maana ya jua na mwezi, ya kuwa jua ni manfaa ya mchana na mwezi ni manfaa ya usiku. Yani lau watachukua kila mali na kheri ziliyoko asubuhi na mchana wote, na kheri na kila liliyoko katika usiku waniletee hapa kwenye mkono wangu, basi mimi sitambui zote hizo mbili. Mimi langu ni hili la kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima Mwenyezi Mungu aidhihirishe watu waione, au mimi nimalizwe nirudi kwake, basi mimi sina mazungumzo mengine. Abu Talib alipoona mawqif ya kishujaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika baadhi za riwaya ya kuwa Mtume baada ya kuzungumza haya akalia. Na hapa ulama wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika viongozi wachache waliotokea katika tarehe ambaye kwamba aweza kukusanya baina shajaa wariqa, ushujaa, akazungumza maneno kwa mimi nitapambana, kisha na pia moyo wake ni laini, akalia. Mara nyingi wapambanaji hawa wana moyo mgumu sana, haijui kucheka, haijui kulia, wao ni Ni kutishia uso wao hutisha tu siku zote, lakini kukusanya vitu viwili vya ushujaa na ulaini wa moyo ni kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake. Siku ya pili Abu Talib akamtuma tena Aqil, akamwambia akamwite Muhammad. Akaenda akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akamwambia, sikiza mwanangu, mimi nimeyafikiria haya maneno na mimi naona wewe endelea na mimi nitakuunga mkono. Nyuma ilikuwa endelea na mimi niwache, lakini sasa wewe endelea na mimi nitakuunga mkono. Na hapa kuna watu watatu katika hii tarehe ya Maka. Kuna huyu Abu Talib ambaye kwamba alikuwa wazi kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna Abu Lahab alikuwa ni wazi kumfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kulikuwa na Abu Sufyan, wa ma adraka ma Abu Sufyan, alikuwa katikati huku hivi, yani haeleweki vizuri. Na kuna Abu Sufyan mpaka ulimwengu huu pia hawajamalizika kwenye mambo humoni, yuko huku yuko huku, yeye ufuzia fuzia huku akifuzia fuzia huku, ajichenga chenga. La, huu si msimamo wa sawa. Mtu atakikaniwa awe wazi kwenye jambo, mimi niko namna hii na hii ndio laini yangu. Lakini kuwa na uso mbili, kuwa na hivi, hiyo si utu wala si usawa katika umma. Baada ya hapo akaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuendelea kufanya da'wa, hajarudi nyuma. Kwa hiyo hichi kikao kilichofanyika baina ya hii delegation na Abu Talib bado haijaleta natija. Wakakaa tena peke yao sasa ile delegation, wakaona hapa hakuna lolote ambalo kwamba limeweza kurekebishwa, sasa tufanye nini? Wakaona hapa tukiingia kwenye vita na mapambano damu zitamwagika, na ni sisi kwa sisi tu, ni hawa kina Abu Jahal na kina Abu Lahab na kina Abu Sufyan na huku upande wa Abu Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni family family, bado ni damu moja. Wakaona wacha tukae tuzungumzie na yeye moja kwa moja, haina haja kukaa na ankoli yake, labda huyu ammi pia na yeye amuogopa muogopa huyu mtoto, hata tukae naye huyu mtoto moja kwa moja tuelewane. Wakaamua kubadilisha njia, wakawa ni kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara ya kwanza wakamtuma Utba ibn Rabia, wakamwambia nenda ukampatie ofa ya mambo kadhaa, umwangalie ipi atakayochagua na sisi tutasimama naye. Utba akaenda kawamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila akimtaka ima hampati au yuko na watu. Mpaka wakati huo akaona hakuna njia, atachelewa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye Al-Kaaba, akainua sauti akamwambia, ewe mtoto wa ndugu yangu, hakika yako wewe twakujua ni katika familia na nasaba yako ni kubwa na ni mtu mkubwa, kizazi chako pia walikuwa na majukumu makubwa, na mpaka leo hii bado nyinyi ni watu mwatambulika katika hii Maka. Lakini hii hali ambayo kwamba uliofikisha watu kuwatenganisha, ona siasa hii, kuwatenganisha, kwa sababu mara nyingine huyu mume akisilimu mke hajasilimu huwa tayari kushaingia tatizo, au baba hakusilimu mtoto amesilimu, kumeshaingia tatizo. Sasa wao hawakuangalia ni masala ya haki na batil. Hiyo haki na batil ikageuzwa ikawa watenganisha familia za watu, wewe huyu enda huku na huyu enda huku. Kwa hiyo wewe umefika kutenganisha watu baina ya mume na mke, mtu na mtoto wake, na hili jambo si zuri. Wacha tukupatie ofa. Ofa ya kwanza ambayo kwamba twakupa, lau kama linalokusumbua wewe ni utajiri, na nyuma tulisema hii familia huku ilikuwa hali yake ni ngumu ya kiuchumi. Kama ni wataka mali, tutakukusanyia mali uwe ni tajiri mkubwa katika Maka. Na ikiwa wataka cheo utawala, tutakufanya wewe ndio ni mkubwa, hatupitishi lolote kwenye Maka mpaka wewe ukubali. Au kama wataka ufalme pia tutakubaliana tutengeneze ufalme hapa Maka sasa, na wewe ndio uwe ni mfalme wa Maka. Au ikiwa labda una kijini kimekuingia, ni mgonjwa, tutakutafutilia tabibu mzuri ambaye kwamba ni hodari akutoe haya maradhi ambayo kwamba wasumbua watu. Na ikiwa watafuta mke mzuri, tutaangalia mwanamke mzuri hajapatikanapo, ndio tukuozeshe, tukufanyie harusi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiza, akamwambia ushamaliza hizo ofa? Akamwambia naam, nazo zilikuwa ni tano hizo ofa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Akaisoma suratu Fussilat mpaka akafika kwenye aya fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Alipofika hapo, huyu akampeleka mkono wake kwenye mdomo akamziba, kama basi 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 tosha, kwa sababu hizi aya zimesomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya zikisomwa tu na watu wenye sauti nzuri hutingisha watu. Sasa aisome mwenyewe alioteremshiwa wahi. Sasa alipofika kwenye haya, kwenye hii aya ya kuwa mutaletewa vimondo kama ambavyo kwamba uletewa vimondo kina Ad na Thamud, akaona kitateremka hivi sasa hichi kimondo, hebu nyamaza, yatosha hapo ulipofika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, huyu Walid akarudi zake. Wakati warudi sasa kupeleka ripoti, huyu Abu Sufyan akimwangalia akamwambia, jamani, huyu Walid zile sura aliyoondoka nazo sizo alokuja nazo sasa kurudi. Huyu na yeye aonekana isharogwa, siye yule alioondoka hapa. Alipofika pale Walid akamwambia hatupatie habari. Akamwambia sikizeni, siku zote nyinyi ni khalifuni ninapoambia jambo, lakini hii leo nawaomba munisikize. Kisha baada ya kunisikiza hili, mengine yote munikhalifu, lakini hili lichukueni. Ehe, lipi? Akamwambia huyu mtu nimekaa naye, maneno anayoyazungumza ni matamu na yako juu sana na yatazaa matunda, na huyu mtu ana mambo makubwa yatakayokuja mbeleni. Huyu nyinyi mwacheni. Ikiwa Waarabu wengine watashindwa na mambo yake, watapigana, watammaliza, na nyinyi mtakuwa mko kando salama. Na ikiwa ataweza kunusurika na kueneza, ni utukufu unaokuja, na nyinyi ni mtoto wenu, mtakuwa watukufu, hakuna lingine baada ya hapo. Wakamwambia la, wewe umerogwa, haya maneno yako hatuyataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo, wale watu saba wakaona afadhali tukae naye sisi wenyewe sasa, sote wasaba kwa pamoja, badala ya kutuma mtu mmoja. Wakakaa naye wakamwelezea tena haya haya mambo matano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi kwa hakika sikuja kwa sababu ya cheo, sikuja kwa sababu ya mali, wala mimi akili yangu sio imevurugika, niko sawa sawa. Mimi nimekuja ni nabii, nimeletwa na wafikishie tu ujumbe, hakuna zaidi ya hapo. Hawa wakaona huyu hali hii ambayo kwamba na msimamo aliyoko nao, lazima kuwe na mambo fulani tumpatie yamshinde. Wakaanza kumwambia, sisi tuko tayari kuungana na wewe, lakini hii mambo ya dini ndani yake kuna matajiri, kuna maskini, kuna watumwa, kuna wako huru, hatuiwezi dini hiyo. Wewe hawa watumwa na maskini wote watoe, wasiweko katika Uislamu. Sisi tutakuunga, tuwe pamoja, tuwe sote matajiri na wafanyabiashara. Mtume saw sallam akakataa, na aya ya Qur'ani ikashuka, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, na aya kadhaa ambazo kwamba za kuonesha la hapa hakuna, hii dini ni uongozi na uongofu kwa watu wote. Baadaye wakamjia tena wakamwambia, wewe kama ni nabii kweli, hebu tufufulie Kusai babu yako ule wa juu kule, kamfufue. Si Nabii Allah Isa alifufua? Basi na huyu tufufulie, atuambie tu wewe ni mkweli, sisi tutakukubali, hatuna lingine zaidi ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akamwambia la, hii ni dini imekuja kwa haki, haikuja kwa kusimamishwa na miujiza. Haya maneno Qur'ani ipo, kila kitu kipo. Wakarudi tena wakamwambia, kule Sham na Iraq kuna mito, kumeng'ara maji kila mahali hapo, basi na wewe mwambie Mungu wako atutolee na sisi mito hapa Maka, angalau tuwe na maji ya kutosha na sisi tuishi kama watu wa Iraq na kama watu wa Sham. Na hilo limesajiliwa kwenye Qur'ani katika Suratul Isra, Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Hizi aya za kuonesha Makuresh walikwenda kuliomba jambo hili kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam Akawa msimamo wake ni kuwa hii ni dini, maneno yako wazi, ninachokitaka ni uadilifu, ninachokitaka ni aqida na tauhid, ninachokitaka ni kuondoa dhulma na ujeuri, hakuna zaidi ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia na msimamo huo huo. Kwa hapa tutakoma, na inshallah darsa lijalo tutaona baada ya hatua hiyo kutafanyika nini baina ya Makureish na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.